Karibu kama wewe ni mara yako ya kwanza kwenye media hii, na kusi subscribe, like, share kwa marafiki. Ujerumani ilitoa silaha nzito sana kwa taifa la Ukraine ili liweze kupambana na kupigana dhidi ya adui yake ambaye anaitwa Urusi. Si hilo tu, hata mataifa mengine ya Ulaya yalishiriki kwa namna ya kuweza kuhakikisha kwamba yanamhafifisha adui wa Ukraine ili aweze kurudi nyuma na kuachana mara moja na taifa hilo ambalo linazidi kudidimizwa kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kwa habari nyingi sana ambazo vyombo vya habari vinazitoa na kuweza kuzungumza hasa kwa hali ya Ukraine ni kwamba taifa hilo linapitia dhahama kubwa sana, hasa kuweza kuishiwa nguvu kabisa ya kivita kuzidi kupambana na adui yake ambaye ana uwezo ambao sio wa kawaida mpaka sasa hivi, ambao haujaregea wala kurudi nyuma hata kidogo. Kutokana na hilo, Rais Zelensky wa taifa la Ukraine amekuwa akitafuta misaada mingi sana ya kivita, futa NATO, lakini pia Marekani ambayo mpaka sasa hivi bado inazidi kutafuta namna ya kuweza kuhakikisha kwamba basi inamsaidia huyo ndugu yake ili aweze kujing'amua kutoka katika vita hivi ambavyo sio vya kawaida. Kwa taarifa ambazo zilibaki zinaisikitisha sasa Ukraine ni baada ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2022, shirika la habari la Crux lilitoa taarifa ambazo zilionekana kuwa na masikitiko mazito sana, hasa kwa Rais Zelensky kupewa taarifa na mamlaka za Marekani ya kwamba atapokea silaha ambazo zitakuwa hazina nguvu hata kidogo, kitu ambacho kitakuwa kimemfanya yeye ashindwe kuweza kusonga mbele kumkabili adui kwa namna yoyote ile. Asante sana kwa kuichagua media hii. Mimi naitwa Mr. Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.